Kwa sasa tumeingia mwaka 2025 na ni wakati ambao kila mtu anajitahidi kuinama na kuinamia mwaka 2025. Asijue kwamba huko nyuma kumekuwa na miaka na karne na karne na karne za miaka. Leo nataka nikupe mambo magumu kidogo kwa dakika 5. Nikueleze tu kile ambacho ndani yangu Mungu amenisemesha, niweze kukuandaa kwamba hupaswi kuinama. Watu wengi sana wanaishi maisha ya kuinama, wanainamia siku, wanainamia miaka. Paulo kwa Roho Mtakatifu akaita mwandamo wa mwezi, mwandamo wa siku, wanashika siku, wanashika miaka na miezi. Kwa hiyo watu wengi sana wanainamia miaka, wanainamia miezi, wanainamia na siku. Lakini mtu mmoja akaandika akasema, ni mpya kila siku asubuhi, maana fadhili zake ni za milele. Yeye anaonyesha upya wa asubuhi. Kwa hiyo ili upya uweze kutokea, maana yake huyo mtu anatazama nuru mbele yake. Ndio maana inaitwa nyota ya asubuhi. Sasa nyota ya asubuhi haitokei ardhini. Nyota ya asubuhi inatokea angani. Sasa nyota huwezi kuinama ukiwa umeinama. Nyota unaitazama ukiwa umeinua kichwa chako, ikimaanisha kwamba wewe uko chini, lakini msaada wako unatoka juu. Kwa hiyo si watu wengi sana wanaotazama msaada kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona watu wengi sana wanainama kwenye ardhi, wanainamia kipande cha ardhi. Labda wewe na jirani yako tu kuna namna fulani, labda ya mpaka, hatua moja ya mguu, watu wanagombana. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi maisha ya kuinama. Maisha ya kuinama ni maisha ya kwenda kuzimu, ni maisha mabaya sana, ni maisha yasiyofaa kitu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye, wala hakuna jamii, wala watu, wala taifa, wala serikali ambayo ilishawahi kufanya mgawanyo kule angani. Hakuna mgawanyo angani. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Tunamiliki mataifa na anga za kimataifa kama tunapokuwa tuna vyombo vya usafiri kama ndege. Watu wanakuwa wanamiliki lile anga, lakini hakuna mgawanyo kama wa ardhini. Kwa sababu gani? Huwezi kujenga angani. Kwamba angani tu hapa nimejenga, lakini kunakuwa na mipaka ya kianga ya kwamba umeingia katika anga la Tanzania au umeingia katika anga la Kenya, lakini angani hakuna mipaka. Hakuna umiliki kama uliopo kwenye dunia hii kumiliki ardhi. Na maana gani kusema haya maneno? Tuko mwaka 2025, lakini hakuna hata mmoja wetu hapa duniani ambaye ataishi miaka 100 kutoka sasa. Maana yake ukipiga hesabu mwaka 2125 hakuna hata mtu mmoja atakayekuwa anaishi hapa duniani katika kizazi hiki tulicho nacho. Kama Mungu hajataka kuiondoa hii dunia kabisa, maana yake ni kwamba kutakuja kizazi kingine ambacho pia na chenyewe hakitaishi miaka 70 wala hakitaishi miaka 50. Kwa hiyo angalia udanganyifu wa wanadamu uliopo. Ikiwa hatutaifikia miaka 100 ijayo kutoka sasa, maana yake kama huu ni mwaka 2025, ukiweka miaka 100 mbele unaenda kuufikia mwaka 2125. Kwa hiyo kutoka leo 2025 ukiweka miaka 100 baadaye unapata miaka 2125. Ni nani ambaye leo hii anayejitapa kwamba ataishi mpaka mwaka 2125? Atuambie. Na ikiwa huwezi, na ikiwa haitatokea wala haiwezi kukaa, maana yake kama watu miaka 40 sasa hivi, maana yake kwenda miaka 80 una nusu, baadaye hapo unakuwa kwenye matazamio ya kufa. Kama una miaka 30 sasa hivi, una miaka 50 mbele ya kwenda kufa. Kama una mwaka mmoja sasa hivi umezaliwa, maana yake una miaka 49 baadaye, kulingana na umri wa mzunguko wa maisha ulivyo na chakula tunachokula jinsi ulivyo, maana yake kizazi kinaenda kinapungua. Kwa hiyo kama watoto wanazaliwa leo hii au wamezaliwa leo, tarehe ya leo, tarehe 4 ya leo 2025, alafu mwezi wa kwanza siku ya leo, kama kuna watoto wamezaliwa leo, ukiwapa sana miaka ni miaka 60 mbele, maana yake hapo sasa atakuwa babu, amekuwa anaelekea kufa, kwa sababu miaka itapunguzwa kutoka 70 tulionayo. Na Bwana alinieleza kwamba itafika mahali miaka itakuwa ni 50. Ikifika 2030 2030 miaka ya wanadamu itakuwa ni 50 tu. Wale watakao kuwa wanazaliwa mwaka 2030 wataishi miaka 50 tu. Na vijana wa leo tulionao, vijana miaka 18, 17 hawatafikisha miaka 70, hawawezi kufikisha. Okay, unaniambiaje wewe uliyepo leo, unayegombana na ndugu yako, unayegombania ardhi, unayeiba mali ya serikali, uliyejaa matusi, uliyejaa kejeli, unayetukana mitandaoni, usiye na heshima, mtu uliyejaa kashfa, mtu unayejihesabia haki, mtu unayejiona wewe ndio mtakatifu, wewe ndio mwenye haki. Niambie leo, miaka yako ni mingapi kwenda mbele? Ikiwa miaka 100 tu, michache sana kwa Bwana, maana siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Bwana ni kama siku moja. Okay, niambie wewe ambaye miaka 100 tu ijayo huna maisha mbele, maana yake unaishi huku kifo kiko karibu yako. Okay, mtu anayeishi huku kifo kiko karibu yake anaishi kwa hali gani? Maana yake utaishi kwa hofu, utaishi kwa upendo, utawapenda ndugu zako, utapenda hata usiowajua, utawapenda hata unaona barabarani, utamheshimu kila mtu, maana saa ya kuondoka kwako duniani imefika. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwa kuinama. Nikisema kuinama, maana yake ni kwamba hawafocus baadaye kwamba maisha ya hapa duniani yanakwenda kukoma, maisha ya hapa duniani yanakwenda kufika mwisho. Kwa hiyo wanafikiri kwamba wanaokufa walisaini kufa au ni wapumbavu, kwamba waliokufa hawana akili, waliokufa kwa ajali hawakuangalia hilo basi linaenda kufa, linaenda kuanguka au hawakuona. Waliokufa kwa ajali ya ndege pia wanasemekana kuwa ni wapumbavu, kwa nini walipanda hiyo ndege? Waliougua, walioko hospitalini sasa hivi wamelazwa, wanasema hao nao walichezea maisha wakaugua. Kwa hiyo watu walio hai huwa wanawadharau watu wanaopata matatizo. Matajiri anamdharau maskini, hana akili. Hana akili, ndio maana maskini. Haya, mzima anamdharau mgonjwa anayeumwa. Aliye hai anamdharau aliyekufa. Sikiliza nikwambie, unapohudhuria mbele ya maiti ya msiba, jeneza likawekwa mbele yako, maana yake na wewe pia utalala hivyo hivyo. Hakuna mahali pa kukimbilia. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unapaswa kuishi kwa hofu na kuwaheshimu watu wote hapa duniani. Mheshimu kila mtu. Mheshimu kila mtu. Ishi kwa hofu kubwa hapa duniani, maana maisha haya mpimo yamekadiriwa. Nimetoka kukuambia tu kwamba ikiwa miaka 100, 2125 hatutakuwepo, hata kama mtoto akizaliwa 2030 pia hatakuwepo miaka 100 tu ijayo. Kwa hiyo tuko kwenye wakati ambao watoto wanawadharau wazee, wanasema liangalie lizee nalo limezeeka, halina akili, halina chochote, wanawadharau. Vijana wanawadharau watu wazima. Basi inakuwa ni hivyo tu. Hawajui kwamba hao wazee nao walizaliwa walikuwa wachanga, walipelekewa zawadi wazazi wao siku wanazaliwa. Hawajui kwamba ukishazaliwa miaka inapungua. Ukishazaliwa tu unaelekea kufa. Maisha ni kule kabla hujazaliwa, ndio maishani. Ukishazaliwa sio maisha tena, maana yake unaelekea kwenda kutoweka. Ndio maana maandiko yanazungumza, Yesu anazungumza, anasema heri mimba iliyoharibika, heri tumbo lisilozaa. Kwa nini wana heri wa tumbo lisilozaa? Kwa sababu gani? Watoto wanaozaliwa wanaingia kwenye maisha ambayo hawakuyatazamia kabla hawajaanza kuishi. Kule walikokuwa wanaishi maishani kulikuwa kuna thamani kubwa kuliko kule wanakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu ulimwenguni kote mpate kunisikiliza. Ninawapeni mtazamo, angalieni juu, acha kuinama, acha kuangalia, usiname juu ya ardhi. Inua macho yako, tazama anga, tazama mbinguni. Nyota ya asubuhi huonekana mapema, nyota njema huonekana asubuhi. Maana yake ni kwamba kama usipoinua kichwa chako juu, huwezi kujua jirani yako anaishije asubuhi. Huwezi kujua wagonjwa wanavyopitia shida hapa duniani wakiwa wanaumwa. Huwezi kujua mtu anapokuwa hana chakula na watoto wadogo na hana tegemezi, pengine mume wake amefariki, ni mjane. Huwezi kujua maisha anayopitia. Watu wengi sana wanapoingia kwenye maisha ya baraka, maisha ya raha, wanasahau kule hali ya wengine wanaishije. Nataka nikupe huzuni ya moyo, nataka nikupe huzuni ya roho, ujaribu kujitafakari. Haya maisha yote sisi tunategemeana, wanadamu wote tunategemeana, wote tunategemeana. Ukibeza, ukitukana, ukitengeneza magenge ya uzushi, ukitengeneza magenge ya wizi wa fedha za serikali, mkaibia serikali, ukiteka wanadamu, ukiteka watoto, ukifanya ubakaji, ukifanya ulawiti, haya yote matendo unayoyafanya ni kwa sababu tu umeinama. Ungeliinua kichwa chako usingefanya tendo baya hata moja. Narudia tena, laiti ungeliinua kichwa chako usingeinama, usingelifanya utekaji nyara. Unateka watoto, vijana wanatekwa, mabinti wanatekwa. Sikiliza nikwambie, maovu yote, watu wanaiba fedha za serikali, watu wanahujumu mali za umma, watu wanaiba, Watu wanabaka watoto, watu wanafanya ulawiti, wanadhulumu, wanaonea watu wanyonge, hawajali kitu. Watu wanawadharau. Nimezungumza watoto wa wazee sasa hivi wanadharauliwa, kana kwamba mtu anapoendelea kukua anadharaulika na vijana. Ngoja nikwambie kitu, tajiri anamdharau maskini. Haya yote unayoyaona, haya yote yanayoyaona yanayotokea ni kwa sababu umeinama. Lakini mtu ambaye atasikia sauti ya Bwana, Bwana akasema, inueni vichwa vyenu, changamkeni, inueni vichwa vyenu, tazameni juu, tazameni juu. Kwa nini? Mtu yote anayetazama juu hawezi kudharau, hawezi kumdharau mwingine, hawezi kumdharau mwingine. Maana yake maisha yetu muda sio mrefu yanaondoka. Na asili ya kuinama chini ni kwa sababu pua zetu zimeinama chini, zimechungulia kaburi. Pua hizi zimechungulia kaburi. Ndio maana watu wanatukanana. Nimezungumza juu ya vipande vidogo vya ardhi, watu wanavyotukanana, watu wanavyogombana mpaka wanauana, wanapelekana mahakamani kwa kipande kidogo tu cha ardhi ambacho yeye baada ya miaka 100 ijayo hiyo ardhi hatajua nani atakayekaa pale, hatajua nani atakayeishi kwenye hiyo ardhi, hatajua nani atakayemiliki. Pengine serikali itakuja itasema hapa tunataka kuweka kuwapa wawekezaji kwenye nyumba yenu ya urithi mnayogombania. Pengine watakuja, serikali itakuja miaka ijayo itasema hapa tunajenga soko kubwa, kwa hiyo mtahamishwa. Nataka tu kuambia namna ambavyo dunia hii ilivyo. Hayo maisha mnayoishi ni maisha ya kinyang'au, ni maisha ya kipumbavu, ni maisha ya kijinga, ni ujinga ambao umezidi kipimo, ni upumbavu usiofahamu kitu. Lakini mwenye hekima hawezi kuinama namna hiyo, hawezi kuwa na akili ya namna hiyo. Nataka nikutafakarishe katika mwaka huu 2025. Changamka, inua kichwa chako juu, acha kuhesabu miaka, acha kuhesabu nyakati, acha kuhesabu usiku. Wanaomcha Bwana, sikiliza, wana kila sekunde wanamwazimisha Bwana. Ni mwaka mpya kwao. Kila sekunde wanaomcha Bwana ni mwaka mpya kwao. Kila dakika ni mwaka mpya kwao. Ukipumua ni mwaka mpya kwa hiyo pumzi kwako. Watu wengi sana wanasubiri Desemba 31 washerekee, lakini hapa katikati hawamwazimishi Bwana. Kwa hiyo wanasubiri kusherekea wanapoingia mwaka mwingine. Lakini ngoja nikwambie, kuna watu walitamani kuiona dakika mbili, dakika ya pili kutoka sasa, hawataiona na hawakuiona huko nyuma. Kuna watu watatamani kuiona siku ya kesho, hawataiona. Kuna watu sasa hivi wanatoka airport, wanaingia kwenye taxi, wanaelekea majumbani kwao, kumbe hawajui barabarani kuna ajali ya hiyo taxi na hilo lori, na lori mbele yao inaenda kugonga hiyo gari. Hawafahamu. Anakwenda kufa saa moja inayofuata. Kuna watu wanakwenda kufa dakika 10 zijazo. Kuna watu wanakwenda kufa dakika 5 zijazo. Hivi ninavyoongea ulimwenguni kote. Kuna watu wanakwenda kufa dakika 20 zijazo. Kuna watu wanakwenda kukata roho dakika 200 zijazo. Kuna watu wanakwenda kufa wiki moja baadaye. Kuna watu wanakwenda kufa mwezi mmoja baadaye. Angalia, umegombana na majirani zako, umegombana na ndugu zako, mmegombania ardhi, mmegombania vipande vya ardhi, mmedhulumiana pesa. Kuna pesa mlipaswa mlifanya kazi pamoja, lakini wewe umewadhulumu wenzako, sasa wanatafuta kukuua. Katika jinsi hiyo, okay, mnafanya huduma nyinyi wachungaji, mnagombania kanisa, mnagombania madhehebu. Sikiliza, saa moja ijayo kuna mtu anakwenda kufa katikati yenu. Saa moja ijayo kuna mtu anakwenda kufa katikati yenu. Saa moja ijayo kwenye jirani yako anakwenda kukata roho. Saa moja ijayo kwenye nyumba yako kuna mtoto anakwenda kufa. Kwa nini? Kwa sababu huelewi, umeinama. Watu wanaojua nini Mungu anataka. Bwana anasema hivi kwa watu wake sasa. Mungu anasema hivi, hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake wamchao siri zake. Nataka uingie katika watu ambao wameinua vichwa vyao juu, ili Mungu aweze kuwajulisha. Kila dakika moja inayokuja kuna kitu kinatokea. Kila saa moja inayokuja kuna kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo acha kuazimisha miaka na mwaka kwa mwaka. Unapiga madebe baada ya kuona mwaka mwingine umeingia. Kutoka 2024 25 ndio unapiga madebe. Sikiliza, nataka nikwambie, fanya sherehe kila sekunde moja iliyoko mbele yako. Kila sekunde moja ni sherehe, iwe sherehe kwako. Kila dakika moja iwe sherehe kwako. Kwa sababu gani? Kuna watu katika dakika hiyo wamekufa. Kuna basi limeangusha watu, limeua watu katika dakika hiyo. Kuna ndege imeua watu 300 kwa dakika hiyo ambayo wewe unapumua. Kuna watu wanakufa kwa dakika hiyo ambayo wewe unafanya sherehe ya birthday na watoto wako. Kuna watu wanakata roho kwa dakika hiyo ambayo wewe unaolewa leo. Kuna watu wameachika kwa saa hiyo wewe unayefunga ndoa. Kuna mwingine amefukuzwa kwa mateke saa hiyo. Napaswa kukuambia kwamba mwanadamu ni mmoja tu Adamu ni mmoja tu na Eva ni mmoja tu. Ukiwa ni mwanamke ujue wewe ni Eva, ukiwa ni mwanaume wewe ujue ni Adamu. Hakuna tena. Ni hapo, wanadamu ni mmoja, sisi wote ni ndugu. Sisi wote ni ndugu. Tusitendeane mabaya, tusipelekane polisi, tusisingiziane kesi. Usimtengenezee mwenzio kesi, usimsingizie mwenzio, usimuonee ndugu yako. Uwe na huruma na kila mtu unayemuona na usiyemuona. Uwe na huruma na wanadamu wote. Sisi wote ni wa baba mmoja, sisi wote ni ndugu. Haya makabila yamewekwa tu na Mungu kwa namna ili tuweze kuzungumza duniani na kuweza kuwasiliana, kuleta mtengamano wa namna yote wa kuingiliana huko na kule, lakini sisi wote ni ndugu. Nataka kukwambia kwamba wewe unayeenzi mwaka kwa mwaka, sherehe ya mwaka kwa mwaka, nataka nikwambie, rudi kwa Bwana, rejea kwa Mungu, uweze kumshukuru Mungu kwa sekunde yako moja, uweze kumshukuru Mungu kwa pumzi unayovuta kwa dakika moja. Maana katika dakika hiyo na sekunde hiyo watu wengi wanaanguka. Wengine waliangukiwa mawe kule Hanang, wengine ni meli ilianguka ilizama baharini, wengine helikopta zinaanguka sasa hivi, wengine ndege zinapotea, wengine sasa hivi barafu inawaangukia wanakufa, wengine sasa hivi wanapigana vita, watoto wanakuwa wakimbizi, hawana wazazi wao, wengine wanauana kwa risasi, wanauana kwa mabunduki na mabomu, wengine wanasambaratishwa kabisa, nyumba zina makazi yanakuwa hayapo, wengine sasa hivi wanakimbia, wanatafuta msaada, wanakimbia polini kwa sababu mjini kumenuka, wamepigana vita yao wenyewe kwa wenyewe. Nataka kuambia wanadamu mlioko duniani, ishini kwa upendo, ishini kwa umoja, shikamaneni, kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Mungu ni pendo, na wewe shiriki hilo pendo la Mungu kwa kumheshimu ndugu yako, kwa kumuona ndugu yako ni wa thamani kuliko wewe. Yale ambayo wewe upendi ufanyiwe, usimfanyie pia ndugu yako. Nataka nikwambie, yale usiyopenda wewe kufanyiwa, usimfanyie ndugu yako. Usifurahie ndugu yako kupitia kwenye mapito na majaribu. Usifurahie ndugu yako kuteseka, kwa sababu miaka 100 ijayo hautaifikia. Miaka 100 ijayo hautaufikia. Wengine sasa hivi na miaka 70, miaka 40 ijayo hutaifikia, miaka 30 ijayo hutafika. Pengine una miaka 80 sasa hivi ninavyoongea na wewe, miaka 5 ijayo hutaishi wewe, unakwenda kufa. Mali ulizolimbikiza zimekuwa za nani? Kuna wakati wanawaambia watu kujitoa kwa ajili ya kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuwekea ili tuweze kuihubiri Injili iende mahali kote. Watu wanasema, mimi pesa zangu Bwana, mimi mali zangu Bwana, mimi watoto wangu Bwana, mimi maisha yangu ni maisha yangu. Sikiliza nikwambie, siku zinakuja, miaka inasogea, dakika moja inakuja, hawa watoto na hizo mali na hiyo makazi na hizo fedha na hayo makazi yako unayoyajenga na kuyahusudu na kusema wewe ni kila kitu. Ngoja nikwambie, unakwenda kulala katika ardhi na unakwenda zako jehanamu, huku unajiona hivi hivi, na itakuwa ni kama ndoto. Maana tatizo ni kwamba kila anayekufa harudishi taarifa kwa aliye hai. Laiti kama kila mtu anayekufa angelikuwa anarudi kutoa taarifa, jamani, tengenezeni mambo yenu huko juu, nyinyi mlioko huko juu ya ardhi, tengenezeni mambo yenu, mimi ninakwenda kupitia moto wa ajabu, nakwenda kwenye mateso ya kuzimu. Laiti angelikuwa analeta taarifa kwenu, labda mngelifahamu, labda mngelijua, labda mngelielewa. Lakini nasikitika kusema hali ni mbaya, wanadamu wameinama, hawajui lolote, hawaelewi chochote, wanaenda tu, wanaenda tu, wanajivuna, wanainua mavumbi nyuma yao, wanaenda mbele, wanatimua mavumbi, hawajali. Wenye magari wanaomwagia watu maji, wanaotembea kwa miguu, hakuna anayejali. Anayelala njaa, hakuna anayekumbuka kwamba huyu fulani analala njaa. Hakuna anayekumbuka kwamba fulani anapitia wakati mgumu, hayupo. Kila mmoja na maisha ya kwake, wamejijengea vijumba kama viberiti. Yeye na mke wake na watoto wake wamejikunyata. Akiona nakula yeye, store ina chakula, friji ina soda, ina juisi, ina nyama, ina mayai, ina matunda. Wanasema basi kazi ipo, hajafukuzwa, anapata milioni 2 kwa mwezi. Mwanamke naye ameajiriwa, anapata kazi, anapata milioni 1 kwa mwezi, watoto wanasoma shule za kulipia, basi anasema nimeyaweza maisha. Na kagari kake akifunga vioo, basi nje anatema mate tu, hajali kuhusu wengine, wala hana chochote, wala hawezi kusaidia maskini, wala hawezi kuhurumia yeye ambaye hana makazi, wala hakuna mwenye huruma.
Kila mmoja huenda nyumbani kwake kwa sema mimi na ka familia kangu tu. Tule ka ugali ka kilo moja ka mchele, wanapikwa, wanakula wao tu. Wanalinda maisha ya baadaye, wanaweka stoko ya mchele, ya mahindi, wanaweka stoko, tuje tukala, tusije tukaishiwa. Wanajiangalia tu wao. Sikiliza, Mungu hayuko namna hiyo. Mungu angelifanya namna hiyo asingetupa ardhi ya kulima chakula. Na yeye Mungu angesema mvua sinyeshi mvua. Mvua naizuia, maana mvua inatoka mbinguni kwa Bwana. Bwana naye angesema na mimi sinyeshi mvua, na mimi na malaika zangu tutaneemeka kwa hii mvua huku juu. Tusiwagawie wengine. Tusiwape watu chakula, tusiwape pumzi. Tungelikuwa wapi? Kumbuka sisi ni viumbe vya Mungu. Sisi tumeumbwa, ni viumbe tu vya Mungu, ni viumbe tu. Miaka 100 ijayo hakuna awezaye kuishi. Hakuna atakaye kuwepo. Ikiwa miaka 100 ijayo hautokuwepo, mpe Bwana mali yako kwa ajili ya kazi yake ya muda mfupi tunaoishi. Jitoe tumtumikie Mungu. Jali maskini, kumbuka wasio na kitu. Wahurumie watu wasiojiweza. Hurumia majirani ambao wanapitia wakati mgumu. Wahurumie, wapende watu wote. Waangalie watu wote ni kama nafsi yako. Usimnyanyapae mtu kwa sababu wewe umepata nafasi fulani. Usimnyanyase mtu kwa sababu wewe umepata nafasi fulani. Ukifunga ndoa, harusi kubwa, ukaolewa, usimtukane asiyeolewa ukasema ni mbaya wa sura, ndio maana hajaolewa. Usimbeze. Usiimbe zile nyimbo ambazo wanaimba wanawake wazuri wameolewa, mabaya yanazunguka zunguka mtaani. Kwa nini? Ipo siku na wewe utaachika au utafiwa. Huyu aliyekuoa atakufa. Wewe usimbeze yeye aliyeachwa au aliyefukuzwa kwenye ndoa yake. Kwa nini? Siku zinazokuja wewe nawe utakuwa vile vile kama alivyo yule. Jifunze kuwapenda watu wote. Jifunze kunyenyekea. Upende watu wote, hata kama nimekuambia, hata kama umjui mtu, unakutana kwenye chombo cha daladala, mheshimu tu. Mheshimu tu. Hujui atakuwa nani kwako. Hujui atakuja kukusaidia kitu gani. Mheshimu mtu yote, hata kama mnakutana sokoni mnakanyagana, mwambie samahani. Japo wewe ndio umekanyagwa, umepakwa tope kwenye miguu, mwambie samahani kwa sababu tumekanyagana. Mnafanya biashara ya samaki, mko kwenye mialo, mko kwenye mabahari, mko huko mnafanya shughuli mbalimbali. Pendaneni, msiuane. Kila mmoja amhurumie ndugu yake. Mnafanya kazi viwandani, huyu anainuliwa cheo, huyu anashushwa. Sikiliza, pendaneni. Usiseme fulani ameinuliwa atakuwa adui yangu. Usiwe namna hiyo. Kadhalika katika kila eneo, kila mmoja akumbuke ya kwamba anapaswa kutenda mema, yeye na jirani yake, yeye na ndugu yake, yeye na wadogo zake, yeye na kaka zake na dada zake, yeye na watu wa nyumbani mwake, yeye na watu wote wakao duniani. Popote unaposafiri, popote unapokwenda, jitahidi sana kutenda mema. Jitahidi sana kumuona mwenzako ni bora kuliko nafsi yako. Usiseme huyu ni mtendee mabaya, maana simjui, simjui huyu, si ndugu yangu huyu, simjui. Kumbe kesho kutwa utaenda kupiga magoti kwake, utataka msaada kwake, lakini ulimtendea mabaya. Mlikutana sokoni, mlikutana gengeni, mlikutana sokoni, mlikutana kwenye daladala, mlikutana kwenye meli mnasafiri, mlikutana kwenye mabasi, mlikutana stendi, mlikutana kwenye biashara, mlikuwa mnafanya maemezi ya mahindi huko vijijini, mlikuwa mnaemea, mnanunua korosho, wote mlikuwa mnanunua korosho kwenye soko moja. Akakushinda kwa sababu alikuwa na pesa nyingi, akanunua mzigo wote, wewe ukakosa. Sikiliza, msamehe ndugu yako, hurumia watu wote. Miaka 100 ijayo hakuna mwanadamu aliyepo duniani leo, awe taifa lolote, nchi yoyote, mkoa wowote, kijiji chochote, taifa, mtaa wowote, nyumba yoyote, hayupo mwanadamu duniani katika saa hii atakayeuona mwaka 2125. Hayupo hapa duniani mwanadamu yoyote atakayezaliwa leo wala kesho, wala aliye na miaka 50 leo, ana miaka 40 leo. Wewe leo una madaraka, pengine ni kiongozi mkubwa katika nchi, pengine una nafasi kubwa katika mkoa au katika wilaya, unanyanyasa watu, unaonea watu. Pengine wewe ni kiongozi wa mtaa, unanyanyasa watu, unawanyima watu haki zao, unakula rushwa. Pengine wewe ni kiongozi wa wilaya, unakula rushwa, unanyanyapaa watu. Pengine wewe ni dasi, pengine wewe ni mkuu wa mkoa, pengine wewe ni rais wa nchi, pengine wewe ni waziri, unanyanyapaa watu, unaiba mali ya umma, unanyanyapaa watu, unaiba mali ya kijiji, Unanyanyapaa watu. Sikiliza nikwambie, pengine wewe ni bosi katika kampuni fulani, pengine wewe ni kiongozi mkubwa katika sekta fulani, katika kampuni fulani, unanyanyapaa watu, unaajiri ndugu zako tu. Sikiliza nikwambie, miaka 100 ijayo hautakuwepo wewe. Hautaishi mwaka 2125, hautakuwepo. Itakuwa ni 25 kama ya leo tulivyo mwaka 2025, ni leo 2025, lakini nataka kuambia mwaka 2125 hautakuwepo. Unakuta kabila fulani inaajiri kabila hiyo tu kwenye kampuni hiyo, kwenye shirika hilo. Unaweka kwenye benki, unaajiri kabila lako tu, wengine wote wanakosa kazi. Unafanya upendeleo, watu wanakuja kufanya interview wapate kazi, kumbe umeshawatengeneza mtu wenu mnayemtaka, mmeshakula pesa za kutosha, mnakula rushwa. Nataka kuambia miaka 100 ijayo hamtakuwepo, wala miaka 50 ijayo hamtakuwepo. Kwa sababu gani? Mnayafanya hao mkiwa na miaka 50, mkiwa na miaka 60, mkiwa na miaka 40, mkiwa na miaka 30 na kitu. Kwa hiyo ukijumlisha na hiyo miaka ile ambayo inakuja hamtakuwepo. Nataka kuambia mnafanya upumbavu kwa sababu mmeinama, mnafanya ujinga kwa sababu mmeinama. Lakini ukiinua kichwa chako ukachangamka, ukamuona Bwana ndiye anaishi angani, ni wa vizazi na vizazi. Alikuwepo Ibrahimu aliondoka, alikuwepo Yusufu aliondoka, alikuwepo Yakobo aliondoka, alikuwepo Isaka aliondoka, alikuwepo Sulemani aliondoka, walikuwepo kina Daudi waliondoka, walikuwepo kina Paulo waliondoka, walikuwepo kina Cleopatra waliondoka, walikufa, leo hawapo. Walikuwepo kina Nabii Musa hawapo leo. Maana yake na wewe tutakuzungumza kwenye historia tu, lakini hautakuwepo. Basi niambie, kwa nini unagombana? Kwa nini mnawindana? Kwa nini mnatafutana mabaya? Kwa nini unamuua ndugu yako? Kwa nini unachukua fedha ili ukafanya mauaji? Kwa nini unachukua rushwa? Kwa nini unachukua pesa ili ukapotoe haki na hukumu? Kwa nini una mizani mbili kwenye nyumba yako? Kwa nini unaopenda hawa, hawa huwapendi? Kwa nini una ubaguzi? Kwa nini umejaa hila? Kwa nini umejaa uchungu? Kwa nini umejaa unafiki? Kwa nini umejaa usuda namna hiyo? Kwa nini upendi mwenzio afanikiwe? Uwe na huruma. Hurumieni ninyi kwa ninyi, hurumianeni ninyi kwa ninyi. Nataka kuambia miaka 100 ijayo wanadamu mnaishi leo hamtakuwepo. Usimcheke mtu kwa sababu ana chakula wala ana mavazi. Msaidie asiye na mavazi. Mpe chakula asiyekuwa na chakula. Mpe fedha kidogo asiyekuwa na fedha, akanunue naye chakula apate. Mgawie ndugu yako shamba naye ajirimie chakula apate kitu. Acha kujiona wewe kuwa umeyaweza maisha. Hii dunia ilikuwa na wengi, haina mwenyewe. Hii dunia haina mwenyewe. Usijivune ukajiinua. Nakwambia unakwenda kuondoka na hukumu yako ni ya milele. Ole wako ukifa ukaenda jehanamu. Ole wako ukifa ukaenda kuzimu. Ole wako ukifa hujatubu dhambi. Ole wako ukifa hujaenda kuomba rehema na msamaha kwa uliyemkosea. Ole wako, kuzimu inakusubiri. Huko hakuna kutoka tena, hakuna kukata rufaa. Ukishaenda kuzimu, ndugu yangu, hakuna kukata rufaa. Rufaa unakata hapa duniani kwa kuwasamehe waliokukosea, kwa kuishi na amani na watu ambao wanakuonea, wanakutafuta wewe mabaya. Wasamehe na kuwahurumia. Kila mmoja amhesabu ndugu yake ni bora kuliko nafsi yake. Hivyo tu tuishi kwa namna hiyo, ndipo Bwana atakapokuwa nuru yetu na mwangaza wetu. Utukufu wa Mungu utatuzunguka. Utakapomwona mtu hana kitu, mpe. Utakapomwona mwenye njaa, mpe chakula. Utakapomwona mgeni huyu anakuja kwako hana mahali pa kwenda, mkaribishe. Utakapomwona mtu anataka maji ya kunywa na kiu, mpe maji. Utakapomwona aliye uchi, mvike nguo zako. Ukimwona mtu hana kiatu au anavaa hicho chochote pea moja na wewe una pea 20, mpe moja. Ndivyo utakavyofanikiwa na kung'aa, na utukufu wa Mungu utakuangazia. Mungu anasema katika ile Isaya, kumbuka Bwana anenavyo mambo mazito. Ile Isaya 58 inazungumza mambo mazito sana. Bwana anazungumza mambo magumu ambayo anahitaji kila mmoja aweze kufikia angalau kwa sehemu tu kidogo. Bwana anasema hivi, ngoja nikusomee kidogo Isaya hapa, pengine utakumbuka hata machache. Anasema hivi, ile Isaya 58 mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba yako? Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara na mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiu chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza miguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Anamaanisha pumziko, anamaanisha utukufu wa Mungu utakuja kama ukipumzika. Maana yake usitende dhambi. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakurithisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu awabariki. Wale mtakaopata ujumbe huu, share na kwa wengine, ili iwe amani na furaha. Na ikiwa unapenda kufanya kazi pamoja na madhabahu hii na huduma hii katika siku na dakika na sekunde, kumbuka sekunde moja mbele yetu sisi ni furaha kwa Bwana, ni kumtukuza Mungu na kumwazimisha Bwana. Enenda na sisi katika hayo. Mungu wa mbinguni akujalie kujua kutoa sadaka mbele za Bwana, kuikubali injili hii tuliyobeba ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni. Beba injili hii ya kutengeneza mahali palipobomoka na kupainua mahali paliposhushwa, ili Bwana ajipatie maelfu ya watu. Sadaka yako itarejeza maelfu ya watu. Sadaka yako itarejeza maelfu ya vijana, maelfu ya wamama watamwijia Bwana kwa utukufu wake. Mungu akubariki katika kila sekunde, kila dakika na kila saa. Bwana akujalie kuona haya nayoyasema kuwa ni taa na nuru kwako, na kuinua kichwa chako na kuchangamka. Usiname, inua kichwa chako, changamka, uwe kama nyota ya asubuhi inayoangaza mataifa. Mungu akutunze, akubariki. Amen.